Iliyopita basi tuweze kuirejesha kwa hali yoyote ile, na tunasema kwamba japo kuwa wao wamechukua mara tatu mfululizo, lakini hawajaweza kuvunja rekodi yetu kwenye renki zile za kafu barani Afrika, kwa sababu sisi tuko nafasi ile ya 7 na wao bado wako kwenye nafasi ya 13, 14. Kwa hiyo sisi tuko juu zaidi yao. Simba. Kwa hiyo tushirikiane kwa matawi yote, na uongozi hapa nadhani uko timamu kabisa wa wilaya kama mnavyouona, wa mkoa uko vizuri, lakini pia na serikali katika matukio yetu nao wako vizuri kutusapoti na kuhakikisha kwamba tunafanya mambo yetu katika hali ya usalama, amani, upendo na mshikamano pasipo mmoja wetu kutoka akiwa amekwazwa. Simba, nafasi yangu ni ya kujitambulisha na niseme tu kwamba katika taratibu hizi za haya matawi, mimi kama mratibu wa Simba mkoa wa Mwanza, kwamba taratibu zake ili uanzishe tawi la Simba Sports Club unatakiwa kuwa na idadi ya watu 50 katika sehemu husika, lakini pia idadi itaenda kwa wingi wake mwisho 250 kwenye tawi moja. Hivyo basi kata moja ina uwezo wa kuwa na matawi zaidi ya moja ya Simba Sports Club, ili mradi tawi namba moja lisipungue watu 50 na lisizidi 250. Kwa hiyo ili tuanzishe tawi sehemu hii inabidi tawi namba moja liwe na watu 250 wingi, ndipo tuanzishe tawi jingine. Hizo ndio taratibu zilizopo. Kwa hiyo lazima tusomeane miongozo, japokuwa kuna wali kuna nini, lazima tupate yale yanayohusiana na miongozo yetu. Lakini pia unafaidika nini kuwepo kwenye Simba? Mimi nasema kwamba kufaidika kuwepo kwenye Simba, kwanza unatanua connection, yaani mawasiliano na wenzio wengine ambao ulikuwa uwafahamu na wala sio ndugu na wala uishi nao kijiji kimoja wala wilaya moja, kama tulivyokutana hapa. Na tunapendelea kwamba tunapokuja hapa kutoka kwenye tawi husika tuwe tunakaa mchanganyikeni ili kupata mambo fulani ya kwenye tawi fulani au wilaya nyingine. Wanasema kwamba watu wa aina ile ile, stori zile zile, yani hamweze kufika sehemu ambayo inatarajiwa. Kwa hiyo tukija kwenye mchanganyikeni hivi tunapeana namba za simu, tunakaa tofauti tofauti kama hivyo. Baadaye tukikutana sasa kama tawi husika tunaweza kuvuna jambo fulani. Simba, Simba. Kwa hiyo tunaomba watu tushirikiane, tufanye haya maswala. Leo hii tawi tulikuwa tumelizindua, ikawa na mradi kwamba tunataka tuwe na ukumbi kukuza kipato katika eneo husika, lakini kuwahudumia hata jamii wengine ambao wasiokuwa wana Simba. Wakanunua uwanja, wamejenga na sasa wanaamua kuzindua ule ukumbi. Muda si mrefu utakuwa umeanza kufanya kazi, kutengeneza kipato. Najua kwamba miundombinu bado inaendelea, watafungua mradi wa bomba la maji. Mwisho wa siku amweke mtoto wa mwana Simba pale auze maji, muhasibu kila jioni anaenda anachukua pesa, mwisho wa mwezi wanasomeana mapato. Mwisho wa siku watajikuta watu hao hata wananunua na gari kakosta, au kujikuta kwamba leo mwenyekiti amecheka soda ambazo tunafanya hapa katika kikao tutakunywa kwa gharama ya mfuko wetu, au Simba imekuja ngoja tuipambanie. Na kuwepo kwenye Simba maana kuanzisha haya matawi ni kuisaidia klabu iweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo sisi kama wana Simba, Simba leo hii inaanza michuano, nyie kama wana Simba mnafanya nini kuhakikisha klabu yenu msimu huu inafika hatua ile ambayo imekusudia? Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tukae katika vikao vyetu kuhakikisha kwamba Simba inapata mafanikio. Ikiwa Kirumba manake ni karibu na sisi na imekuja kwetu. Viongozi wa klabu wanaikabidhi ile timu kwa viongozi wa mkoa, wilaya na matawi yao. Sawa jamani? Kuna wachungaji, kuna wapadre, kuna wachawi humo timu hiyo. Hakikisheni kwamba tunapata pointi 3. Sawa jamani? Kutoka kwa Pamba au kutoka kwa Geita au kutoka kwa timu yote ambayo kwamba tutakuwa tumekuja kucheza nayo. Kwa hiyo jukumu lile tunabeba sisi wana Simba. Tukitoka pale, kwa sababu timu yetu ndio inasawazisha masuala ya stress, tunafurahi baada ya mechi. Tukitoka pale lakini tunaenda ambako timu imeweka kambi kama hotelini, tunakuwa karibu na wachezaji, viongozi wa kitaifa, tunapiga story na kupiga picha. Hiyo ndio tunasema tumetimiza azima ya mwanachama husika. Lakini pia kuna kadi za klabu ambazo zinatolewa kwa benki ya NMB na CRDB. Kwa hiyo tawi lako likiwa kamili, tunahakikisha kwamba watu wa NMB au CRDB tunakuja nao hadi pale, watu wanatengenezewa kadi pale, wanatoka na kadi pale, na fedha mtawalipa pale baada ya kumaliza kazi yao. Kwa hiyo hakuna kona kona kwamba upeleke hela watakuletea siku fulani. Pale pale mlipo, basi watendaji wa kwenye hizi benki watakuja, watawakabidhi kadi mkiwa pale. Kupitia uongozi wenu tusimamia mapato yote yatakayokusanywa kwa ajili ya watu ambao wamehitaji hizo kadi. Kwa hiyo ndugu wanachama, niwaambie tu kwamba karibuni sana kwa Simba Sports Club, tuipambanie timu yetu iweze kutimiza malengo yake. Na masuala yote ambayo kwamba atakuwa anajadiliwa nje ya kikao, Cha mwenyekiti kwenye tawi husika inakuwa ni batili. Kwa hiyo vikao vyetu vyote lazima tukajadili ajenda zetu. Kama una jambo lako wewe subiri kikao. Hii ya pembeni pembeni unaweza kusababisha ukutano mwana Yanga ukachukua upepo wake ukashangaa unasababisha wewe tawi kutaka kuliua.
This is ubaya. Niseme, mmeona namna timu yetu ambavyo inafanya muunganiko kwa sasa. Sisi sote ni mashahidi, piga kelele kwa Simba yake. Si jambo la mentali, dhali la mentali. Kuna mambo yamefanywa. Tuanze na mwekezaji wetu wa Simba Sport Club, ndugu Mo Dewji, piga kelele kwake. Tajiri hana baya, tajiri hana, tajiri hana, ametimiza wajibu wake. Na sisi kazi yetu sasa ni kuilinda timu yetu. Kwanza kama mashabiki ni kuisupport, na sisi Mwanza tumepata nafasi kubwa kwamba tutakuwa na timu hapa Mwanza, lakini inapopambana na Simba Sport Club sisi sote ni wanyama. Uongo kweli? Uongo kweli? Huyu Pamba anatakiwa kutupa tatu Mwanza, tatu wapi? Baada ya hapo ni sisi Pamba aache za utopolo. Pamba anatakiwa kukabiliana na pointi za utopolo, utopolo aache pointi wapi? Si ndio? Hiyo ndio kazi yetu. Na aliposimama katibu wa wilaya aliwaambia Simba inapocheza Mwanza sasa ni wakati wa kujitokeza. Twende tuisupport Simba Sport. Lakini nimewaambia saizi tunauona muunganiko, iko kazi imefanyika pamoja na kushangilia. Nilikuwa nafikiri kwenye uzinduzi sehemu niliwaambia safari hii tumejipanga, hata kabla ya Simba Day nikawaambia safari hii tumefanyaje? Utopolo wana kawaida ya kuzicheza mechi zetu nje ya uwanja. Safari hii tuliwaambia wakizicheza wakiruka tunaruka, wakishuka tunatambaa nao. Soja. Soja huko hapa. Nimesema kutambaa, nimemkumbuka Soja. Wakitambaa tunatambaa nao, wakichupa kwenye maji tunachumpa nao. Hapo vipi? Na niombe nitoe wito. Iko kazi tunafanya huku mkoa.